Mtazamaji, serikali imetenga shilingi milioni 15 za ziada kukamilisha ujenzi wa handaki ya kuzuia maji kufurika kando ya mto Sabwani, kaunti ya Trans Nzoia, ili kukabiliana na mafuriko yanayoshuhudiwa katika eneo hilo. Waziri wa Maji Erick Mugaa amesema serikali tayari imetoa shilingi milioni 40 katika mradi huo. Mugaa ambaye alikagua maendeleo ya mradi wa Namanjala aliwataka wakazi wa eneo hilo kuulinda dhidi ya uharibifu.
Kuwa na component ya kuongeza urefu wa hizi dikes kuhakikisha kwamba zile familia ndogo zimebaki ambazo hazikuwa zimefaidika katika zile za dike za kwanza wapewe kipaumbele kuhakikisha kuwa tunaongeza urefu wa hiyo dike na kama mita 250.
Floods comes when there is long rains during the months of June to August, and the water splits out and affects the constituency or the farmers of this place.